Ya sasa.
Bana, za siku tuambie, tunaona unyama unyama Bana,
Unyama ni mwingi mzee.
Tunakukuta airport hapa.
airport sasa hivi nini?
So kikazi ndo nimefanya safari baada ya miezi kadhaa na siku kadhaa ambayo nimepitisha kwetu nyumbani, so ni muda sasa ambao umewajia kwenda kufanya kazi kubwa tena. Yeah.
Kwa sasa unaenda kufanya kazi wapi? Wapi kwa sasa?
Sasa hivi yani ninakoelekea ni Kinshasa. Kinshasa, na kikawaida kama jinsi ninavyokuaga mimi siongeagi naenda kufanya nini na nini, ila watu wajue tu kwamba ni mziki ndio umenitoa hapa nyumbani hadi huko ambako naelekea.
Na hii ni mara ya kwanza tunakushuhudia kupanda ndege.
Yeah.
Inakuwa kama vile surprise, hatujaona kwenye mitandao ukiweka michachari kama tunavyoona wengine.
So mimi ni mtu wa ukimya, na sijapendelea sana kufanya vitu. Unajua natokaga na hujui kama nimeshapanda ndege nje aidha sijapanda, ila muda ambao nakuaga niko nje huaga sina media ambao anaweza akanifanyia vitu kama na hivi, ila sasa hivi niko hapa ni nyumbani, ndio maana kitu kama hichi nimekifanya kwa maana muda mrefu bado.
Na nikimalizia kwa hili mabadiliko haya yanakueje kwa kuamua kuzungumkia, umeamua kuifanyia vipi kutoka Tanzania sasa hivi unaelekea Lubumbashi, Kinshasa, mabadiliko haya yamelenga nini zaidi?
Yeah. Meneja ndio watu ambao wanapanga, na tuliweza kukaa wote kwa pamoja tukasema kwamba baada ya kugonga huko tumeshagonga mara mbili, tunataka tuwe na fan base sehemu zozote zile, na ndio maana sasa hivi naenda Kinshasa.
Bana, shukrani sana. Kibinafsi sijui Wambea wategemee nini kwa hicho ambacho unaenda kukifanya sasa hivi?
Wambea wategemee kazi nzuri toka kwangu, kwa maana sijawahi kuangusha. Siku zote mimi ni msanii ambaye huwa na inua bendera, nafanya bendera ya kwetu iweze kutangazika nje na kimataifa. So kibinafsi mimi kitu ambacho ninachokilenga ni kufanya tena jimbo letu liweze kufahamika pia zaidi tena huko, na nina imani itakamilika. Ndio maana sijiongea kwamba malengo yangu ni namlenga mtu fulani aidha anaenda kufanya kitu gani. Watu wajue tu kwamba naenda kufanya mziki wa Mbeya na waahidi.
Collaboration au single yenyewe?
Inaweza ikawa single kwa maana na project nyingi, tena inaweza ikawa collaboration. Yeah.
Na watu wa Kalemie wanaweza wakakumisi baada ya miezi ngapi ama miaka?
Kibinafsi ni safari ya kikazi, siwezi nikwambia kwamba ni miss baada ya mwaka aidha baada ya miezi kadhaa. Wanisubirie nitakuja, kwa maana kazi ndo kitu ambacho kinachohitajika.
Shukrani sana. Kibinafsi mimi sina mengi zaidi, ni kuombea kila la heri, Wambea pia wanakutakia kazi njema, lakini pia tukutakie vionjo vizuri huko.
Asante sana mzee, nashukuru sana, nashukuru Wambea kwa kuweza kuwa na mimi, nashukuru pia kwa kuweza kuwa na mimi.
Waachie message basi wakusikie.
Basi watuunge mkono Zamu Music nzima waweze kuwa nayo, kazi kubwa inakuja. Na waahidi nitafanya mambo makubwa.
Shukrani sana.
Asante sana wazee.